Niliyoota inamaanisha nini? Roho wa Mungu anasema niende kijiji cha Kambini nikahubiri Injili, maana kuna kijana anateseka, lakini sikumpewa jina lake. Mungu atanisaidia. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na wasema hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokomboa aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani, katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Amin. Nitajipanga nikahubiri Injili huko, neno la Mungu litaniongoza.
Kaka, ulikuwa unatoka?
Ah, sitoki mimi saa hii mpaka ninywe chai.
Eh, kuna kitu nataka tuongee hata
Haya.
Kulikuwa na kitu ndani kuambia.
Ni kitu gani hicho dada? Mm.
Kaka, kulikuwa na kitu ndani kuambia.
Mm.
Eh, kuna story nimepata kuwa umepeleka kijana kwa nyumba ya Mangale na unajua ni wa devil worshiper.
Mm. Au Mangale.
Eh,
Mm. Sasa we hizo habari umepata kwa nani?
kwa watu
Kwa watu. Sasa wewe ulikuwa unaishauri nini?
kuwa utoe kijana hapo umtafutie nyumba nyingine.
Unajua dada, hayo mambo yangu ungeniachia mimi mwenyewe kwa sababu si unajua huo maskini wetu venye huko sasa, alafu kusema niache na hiyo kazi, na yule Mangale tuliongea akasema pata mtu akimtoa kafara sasa, lakini nakwambia hiyo iwe ni siri yako, sitaki uyapeleke kwa watu hayo mambo. Pata mtu akimtoa, sisi tunatajirika. Angalia nyumba yenye tunakaa dadangu, ama wewe haoni waibu au nyumba kama hii?
Nyumba si kitu. La Mungu ni mengi duniani. Toa kijana huko penye umempeleka.
Eh. Sawa, unakaa ambao umetumwa wewe dada.
Si kutumwa, ndugu yangu.
Hmm.
Ogo huyo kijana, wewe mwenyewe unajua huyo mtu si mzuri. Muone kama ndugu yako.
Sasa sikia, Wewe shika shika na mambo ya Ukristo na mimi pia niache na mambo yangu, kwa sababu hatutashikana. Wewe niwache nipate maisha zangu na wewe pata maisha zako, sawa sawa.
Kuna kitu kitakupata.
Poa sana, habari?
Nzuri sana.
Salama.
Nilikuwa kuna ujumbe kidogo nilikuwa nataka nione yule dadangu.
Oh. Ah. Sawa. Sister Magi, kuna mgeni wako huku. Watu wa Mungu hao.
Nzuri sana. Sasa tulikuwa na maombi kesho, sijui kama utapatikana.
Nitapatikana.
Utapatikana kama saa ngapi?
Maombi sinakuwa saa 8.
Hiyo saa 8. Kwa hivyo saa 8 utapatikana?
Eh.
Eh. Umemaliza?
Shamaliza tayari.
Oh. Sister. Sasa huyu ni nani? Mbona simuelewi?
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye
Eh? Oh, ni mdogo wa pasta. Oh, kwa hiyo unamjua Mungu vizuri?
Kasongo mbona wewe mbona.
Eh. Ah, sawa. Kwa hiyo umemalizana. Alikuwa na shida gani?
Kesho kuko na maombi hapa.
Hapa?
Eh, na utakuwa tu.
Eti eti maombi.
Upende usipende. Eh.
Ah, fresh.
Sawa. Sasa wache nikasalimie ule mchungaji wangu sasa. Ndio tukuje kesho maombi.
Hakuna shida.
Okay, sawa.
Haya.
Sasa si mtu anasonga hivi, si unasimama kaa posta hapo. Songa.
Kwa hiyo anasema kuna maombi kesho.
Mbona ukauliza?
Huyo pastor wako anajua Mungu vizuri?
Ndio.
Sawa. Tuangalie kama kesho nitakuwa, kwa sababu kesho nilikuwa niko na safari, lakini nitaangalia tu. Sitaki kukuangusha mdogo wangu. Najua wewe ni mdogo wangu, sasa sitaki nikuangushe. Sawa?
Eh.
Haya. Basi natoka kidogo mimi. Baadaye ukipika chai wewe utaniwekea, sawa?
Ah.
Hapo.
Leo kuna baridi sana, hata sielewi. Ehe, najua ni wewe kijana wangu unakuja, basi tokezea. Tokezea kijana wangu hapa. Nakuamini sana kwa mambo ya kuyeyuka.
Habari yako mkuu?
Salama sana. Niambie kijana wangu, ni nini kimekuleta?
Kule kwenye ile chumba cha siri kuna msichana amekuja, amekodisha rumu ingine pale.
Mhm. Mhm.
Sasa yale mauzauza ambayo nayapitia hapo sielewi,
Kwani siri imefichuka ama?
hata sielewi. Sasa nilikuwa nimekuja kwa mkuu, naweza kuwa kuna kitu nimekosea, unielekeze mkuu.
Unanichanganya.
Sikiliza kijana wangu, nakwenda mguu mpaka mguu mpaka kwenye mzimu, naomba nguvu, na ukipata nakwenda kuzindika chumba chetu, isije siri yetu ikafichuka, na yule kijana akigusa tu damu inamwagika.
Sawa mkuu.
Haya, nenda. Namwaminia sana huyu kijana, aweza kaniangusha.
Karogwa. Kijana wangu tokezea. Tokezea kijana wangu. Karogwa. Nakuaminia kijana wangu. Sasa kazi tuko nayo. Piga magoti. Na kufanya twende kule kwenye chumba cha siri. Sawa? Nakuaminia kijana wangu, yule mtoto. Yule kijana ni mtoto. Let's go, tuelekee. Fanya hivi. Tumefika. Tumefika. Sasa ukijana nataka tumuonyeshe. Kamerogwa. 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 Chumba cha siri. Nakuaminia. Sasa kijana, shika hapa. Hii ni mzigo wako. Lete nguvu. Lete nguvu. Zimeisha. Twende.
Oya.
Oya.
Vipi?
Wapotea?
Ah, mimi niko. Sasa tangu juzi.
Niko salama.
Poa. Sasa ndio umeamka?
Ah.
Basi maliza kupiga mswaki. Tuje tuongee.
Sawa. Nafula shuka moja hapa. Akitulia nimalize. Mbona asubuhi asubuhi? Asubuhi kwa kuna nini kwako?
Sisi nimekuja kusalimia rafiki yangu, ama ni vibaya?
Si vibaya. Afadhali mwanzo umekuja, kuna kitu nataka kukwambia. Mpangaji mwenzangu.
Ah.
Nimeamka sijui ameenda wapi. Na si mambo yake. Kama anaenda ananiambia.
Aweza kuwa ulimtongoza.
Ah.
Sikuoni vizuri wewe. Sikuoni vizuri kabisa.
Ah, sina vitu hivyo. Sina vitu hivyo.
Ndio maana ile siku nilisema nikae mimi wewe utoke hapa.
Una pesa kukaa hapa kwenye nyumba. Wewe mwenyewe kula shida.
Basi tuachane na hiyo.
Ah.
Najua wewe sasa hivi unaniongelea huko kwangu vinye kuko. Sasa sikia.
Eh.
Sio nimekuja asubuhi hapa.
Eh.
Mazee leo kuna kuja pasta pale.
Si ndio vizuri uombee uache vile vitu vyako.
Unajua vitu gani? Kwa hiyo unajua mimi niko na nini? So unajua yule pasta sijui akifika pale atasema nini? Kwa sababu ajua mimi mambo ya bangi tu na jaba sasa. Unaona? Sasa dada alinishauri jana, pasta akija utaombewa uokoke. Ah. Mimi si mind hizo vitu bwana. Sasa nimekimbia mimi. Nimekuja huku nipige story, najua asubuhi ni hivi.
Sasa si ndio vizuri akuombee uache kuvuta bangi.
Sikunywa hata chai.
Bangi na kusaidia na nini? Mimi mwenzako nimeacha kitambo yo.
Na mbona uendi kanisani?
Ah, mimi kanisani siendi. Ah.
Basi sawa, mi naenda kijiweni huko, hata sitaenda huko nyumbani.
Ah, pia mimi naingia ndani funge mlango wangu mimi niende.
Oh. Sawa, lakini yule hakupatipati tena yule kijana yule mwenye mkoa sana anakupatapata.
Hata nimelala kasikia usiku makelele tu. Najui ilikuwa kuna nini nje.
Ah, wewe usijali. Mungu yuko, hata kama hatuendi kanisani, Mungu yuko.
Hayupo Mungu. Ah, sawa.
Huyu pastor kama ni mtu wa Mungu kweli, basi leo amenikamata, kwa sababu siwezi nikakimbia kwa boma yangu eti kwa sababu pasta tu. Na huyu itakuwaje akija akijua kwamba mimi ninashirikiana na wachawi? Hey. Lakini lazima nikae karibu, wakija ndo niondoke. Hello? Ah, najua si walikuwa watakuja asubuhi, kwani wamefika tayari? Ah. Sawa, nakuja. Haya, sawa. Bwana Sister Magi, hebu njoo. Kwa hiyo pastor bado hajafika.
Wako njiani wanakuja.
Kumbe ni kweli? Ah, sawa. Nenda ndani, nenda ndani tuwasubiri. Wewe rafiki yangu Mangale. Mazee kwangu kuna kuja pasta bwana. Sasa itakuwaje akijua? Sawa, akiingia mimi natoka. Ah, sawa. Magi. Kuna hapa.
Habari ya leo.
Salama tu, habari ya nyinyi? Nzuri.
Leo ndio ile siku tulikuwa tunakwambia tutakuja. Fika. Huyo brother yako yuko wapi? Ushiriki mpaka tuwe na yeye pia.
Huyu hapo.
Ah, nawasikia.
Leo ilikuwa ndio siku ile kwa tunakwambia ya maombi, mpaka tushiriki na wewe pia kwenye maombi kidogo.
Sawa, si mnaweza tu mkaomba alafu mambo mengine yataendelea.
Tutamkaribisha mchungaji mwenzangu hapa, ndio atafungua kwa maombi, ndio tuanze ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuinuke tusimame kwa miguu yetu, tumpatie heshima Mungu. Mtakatifu, tunakushukuru kwa ukuu wako na uwezo wako, kwa kuwa mwema na fadhili zako ni za milele. Umetuhifadhi vyema Bwana, tukakusanyika mahali hapa kwa ajili ya neno lako Tunahitaji
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye
Bwana. Leo Bwana, kidogo chako tunaweza tukakushukuru na kukuinua jina lako.
Kasongo mbona wewe mbona.
Tuongoze Baba tutakapomaliza kutumia jina lako. Tupe funguo zako kutoka mbinguni na tutakapomaliza tutakurejeshea shukrani tukisema ni asante. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Sasa imefikia kipindi cha kumsifu Mungu kwa ufupi, maana masaa ndiyo hayo yameenda. Na yuko wapi kaka yako? Mbona amekuja na ameenda? Tuinuke tukamsifu Mungu.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe Bwana.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Bwana.
Bwana wa maleo Bwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe Bwana.
Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Bwana.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe Bwana.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Bwana. Ni kipindi kingine cha kumshuhudia Mungu.
Sisi wana wako tunakusanyika, angalia, angalia,
Angalia Baba,
angalia,
angalia Baba,
angalia.
angalia Baba,
Sisi wana wako tunakusanyika mbele zako,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
zako Bwana, mbele zako Bwana. Sisi wana wako tunakusanyika
utuangalie, angalia Baba, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Baba.
angalia, angalia, angalia.
Mtakatifu, tuko mbele zako, ni wakati tena mwingine wa kumshuhudia Mungu. Acha Baba ukatuongoze, ukatusimamishe Jehova. Tunakemea yule mwovu shetani anayekuja na kunyakua shuhuda zetu. Uwe pamoja nasi Baba, kupitia jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tutoke
Shitukeni wapendwa, tujiweke tayari. Oh, tujiandae. Yesu kasema, kiyaona na mtambue kwamba hiyo ni indicator.
Tunakuja mbele zako tukisema ni asante Baba. Angalia, kila mtu ametoa sadaka yake kulingana na uwezo wake. Yule mwenye hana ukaweza kumwongezea na kumbariki aweze kuwa nazo, katika jina Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, amen.
Margaret, inakupasa uombe Mungu kwa bidii, maana kaka yako anaonekana ni mtu asiyependa mambo ya Mungu, na hata muonekano wake amekabiliwa na ulimwengu sana. Ni mtu wa bangi, mgokaa, kulewa. Omba Mungu sana. Hata neno la Mungu katika Mathayo 7:7, neno la Mungu linatushauri, linatuambia, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Hiyo neno na ikutie moyo. Na uzidi kumwomba Mungu. Tena yani uwe karibu na kaka yako, mshauri. Kwa Mungu kuna raha na kuna badilisha. Unaweza ukawa uko chakara chakara, lakini ukiokoka ukajikuta umekuwa kijana mzuri. Ni kijana tu mdogo wa miaka 25, lakini one venye amekuwa. Amekaa mzee wa miaka 40. Omba Mungu kwa bidii, Mungu atakusikia kilio chako. Usiseme kuwa Mungu asikii maombi yako. No. Mungu yeye sikio lake si zito wala mkono wake si mfupi. Omba Mungu atasikia maombi yako. Baki na neema ya Bwana. Tutaonana kanisani.
Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Mwonapo
Sasa huyu binti ameenda. Acha fungie kile chuma nikiangalia ndani yake na nini.